Labda mtu anadai talaka inakata miezi 6, inakata mwaka, mtu bado hajapewa talaka. Kikawaida muda gani hasa inatakiwa shauri kumalizika?
Kwa upande wa mahakama ya kadhi za wilaya, kesi ndani ya miezi 6 iwe imemalizika.
Mhm. Imemalizika.
Ndio utaratibu huo. Tukija kwenye mahakama za kadhi nyingine hizi, muda unaongezeka kutokana na nature ya mahakama zenyewe, shughuli ambazo walizonazo.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kiukweli kesi makadhi hasa wa wilaya wanajitahidi sana kwenye kuzimaliza kesi kwa haraka, lakini changamoto iliyopo ni jambo moja.
Mhm. Mhm. Kwa haraka. Okay. Mhm. Mhm.
Changamoto iliyopo kwanza, makadhi ambao wapo ni kidogo, ni wachache sana.
Wachache. Labda kila wilaya kuna kadhi wangapi?
Kwa mfano, mahakama ya kadhi ya wilaya ya Magharibi A ina kadhi mmoja ambaye kwa sasa ndio mimi.
Mhm. Tu. Okay.
Mahakama ya kadhi ya wilaya ya Magharibi B hii ina makadhi wawili.
Mhm.
Kwa sababu mara nyingi Magharibi B mashauri yake yanakuwa ni mengi zaidi, kwa hiyo ina makadhi wawili.
Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Mahakama ya kadhi ya mjini, wilaya ya mjini ina kadhi mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mahakama ya kadhi ya wilaya ya kati kuna mmoja, na katika kila wilaya nyingine zote kuna kadhi mmoja mmoja.
Mhm. Mhm.
Lakini tuangalie zaidi hapa hizi za wilaya ambazo zipo katika mkoa wa mjini Magharibi.
Mhm. Mhm.
Huku kuna Magharibi B kuna makadhi wawili na A kuna mmoja, mjini nako kuna mmoja.
Mhm. Mm. Mmoja.
Kwa unakuta makadhi ni wachache sana, mashauri yanakuwa ni mengi.
Okay, makadhi wachache sana. Mhm. Ni mengi.
Mahakama kiukweli inajitahidi sana kwenye kupambana
Mhm. Mhm.
kuongeza idadi ya makadhi, na inshallah karibuni biidhnillah, Allah akiwezesha, basi idadi ya makadhi itakuwa ni yenye kuongezwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Nyingi.
Kwa baadhi ya kati na wateja wetu na wao wanachangia kwenye kuchelewesha haya.
Mm. Mm. Ndio maana baadhi ya wanawake wanakuambia natafuta talaka mpaka nikiipata nahakikisha yule mwanaume nitampiga jiwe la sehemu fulani, kwa ile anavyoona nenda nenda rudi.
Wito wangu mimi naiambia jamii kwamba ifuate sheria hii ya mahakama ya kadhi ya 2023, waijue, waisome, kwa sababu ndani yake mna haki zao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama tulivyosema, mahakama ya kadhi inasimamia haki zao.
Mhm. Mhm.
Kuna hizo haki zao maanake zipo katika sheria hii.
Mhm.
Kwa hiyo vile vile tunaomba sana, nawaomba sana wananchi kuitumia mahakama ya kadhi kwenye kumaliza mashauri yao pale ambapo mashauri yao ama wana matatizo yao yameshindikana kumalizika huko nyumbani, basi waitumie mahakama ya kadhi na wasiogope.
Mhm. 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 Mhm.
Wengine mtu ataona mahakama ya kadhi kuna zile kasumba ambazo watu wanaingizana kwamba mahakama ya kadhi ile ni mahakama tu ya mapenzi hivi na hivi, kama kasumba ambazo
Mhm. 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 Ukienda na talaka unapatanisha
mtu anaitwa mahakamani lakini anakataa kwenda mahakamani, anasema ile ni mahakama ya mapenzi, mimi nikienda pale nachojua ndoa itavunjwa tu.
ku ya mapenzi. Mm.
Kwa wanachojua wao kwamba pale mahakamani ikienda anasikilizwa mwanamke.
Oh,
Zipo hizo kasumba kwamba pale anasikilizwa mwanamke tu.
okay.
Kwa ndio maana wengine wanaita majina mahakama mapenzi, mahakama ya wanawake, kwa maana inajali zaidi wanawake.
Mm. Kuliko wao.
Lakini ieleweke kwamba mahakama ya kadhi ipo kwenye kusimamia haki.
Mhm.
Panapo haki ndipo ambapo inaposimama, wala si lengo lake kwenye huu muktadha wa mambo ya ndoa kwamba si lengo lake kwamba ipite ikavunja tu ndoa za watu pasina sababu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hapa nataka niwakumbushe, nitumie fursa hii kuwakumbusha akina baba pale ambapo unapoletewa wito wa mahakama ya kadhi, umefunguliwa kesi na mkeo au aliyekuwa mkeo, basi itika wito ule, usipuuze.
Okay. Mhm. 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 Mke wako. Mhm. Mm.
Na si mahakama ya kadhi tu, Wito wa mahakama yoyote, hata kituo cha polisi wewe umeitwa, hata dawati wewe umeitwa, hata kwa sheha wewe umeitwa, basi itika wito ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwingine,
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
anapoitwa, wa idha daaka faajibhu, na anapokuita kwenye jambo fulani, basi unatakiwa umjibu.
Mhm. Okay. Mhm. Uitike. Mm.
Kwa vile vile umeitwa, umeletewa wito rasmi kabisa wa serikali, wito wenye heshima, basi wewe itika.
Mhm. Mm.
Ukifika kule, kama yale madai ambayo ameyasema yule mwenzio ni uongo, wewe ndio wakwenda kuibainishia mahakama kwamba huyu mtu ni muongo, bali ukweli wake ni jambo moja, mbili, tatu.
Mm. Mhm. Tatu.
Lakini vinginevyo kinachotokezea ni hichi kwa akina baba, yeye mahakamani haendi,
Mhm. Mm.
mke pengine anamtaka, pengine ile ndoa haikuwa na mgogoro kiasi hicho kama vile mwanamke alivyojaribu kujenga picha kwenye ile hati ya madai ambayo ametuletea.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Lakini kwa kuwa mwanamume hajaja, basi sisi tutaamini kila kilichoandikwa kwenye hati ya madai jambo la kweli, na kila ambacho atakachotueleza yule mwanamke ni jambo la kweli.
Mm. Mhm.
Hatimaye ndoa ile itakuwa ni yenye kuvunjwa.
Mhm. Kuvunjwa.
Mwanamume unabaki unalalamika kwamba mahakama imeivunja ndoa yako, imekuwa watoto sasa wanataabika.
Mhm. Wanahangaika.
Sasa kama ungelikuja ungelibainisha, na kama ungelikuja pengine Mungu angejalia ile ndoa isingevunjika, pengine kwa kutumia kitengo chetu cha usuluhishi, basi wakaweza kuwarejesha katika ndoa na mambo yakawa yako sawia.
Mhm. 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 Mambo na mambo yakawa sawia. Lakini kuna maneno maneno hivi nawasikia sana walalamikaji wanasema kwamba nikienda mahakama ya kadhi kufanya kitu fulani naambiwa nenda ZAFELA, nenda ZAFELA. Kwani wao si majukumu yao? Kwa nini wanatupeleka ZAFELA? Hebu tuzungumzie hili.
Mahakama sisi tunawahudumia mdai na mdaiwa.
Mhm.
Lengo letu sisi ni kutoa haki.
Mhm.
Kwa tunachotakiwa mwanzo kabisa, hatutakiwi kumili upande wowote, hatutakiwi kuegemea upande wowote, si kwenye maamuzi, hata kwenye mambo kama haya ya kuandaa ile hati ya madai.
Mhm. Mhm.
Jambo hili sisi hatutakiwi kufanya.
Okay.
Kwa ndo maana amekuja hivi na hivi, unataka kumfungulia kesi, basi nenda ZAFELA, utawaambiwa kuandalie hati ya madai.
Mhm. Mhm. Okay.
Anataka ni kazi hukumu, nenda ZAFELA, utaambiwa kuandalie hati ya madai.
Mhm.
Ama nenda Kijangwani, kaambiwa kuandalie hati ya madai.
Mm. Mm. Mhm.
Hatufanyi sisi, kwa sababu tukifanya sisi hii itakuwa kama ni indicator kwamba hapa pana mwelekeo wa kuleta upendeleo, na mahakama haiko katika msingi huo.
Mhm. Mhm. Okay.
Mahakama nasisitiza kwamba ipo katika msingi wa kusimamia haki na kuipeleka haki kwa yule ambaye anastahiki kupewa haki hiyo.
Mhm. Mhm. Okay. Nadhani tayari umejifunza mengi kuhusiana na Mahakama ya Kadhi ya Zanzibar 2023, kuanzia muundo wake, nafasi ya mwanamke na masuala mengi yanayohusiana na jamii. Na leo tulibahatika kuwa na kadhi wa wilaya ya Magharibi A, Mheshimiwa mimi namuita Sheikh Fadhil Pandu Ameir. Ulikuwa nami Samira Mbaru kuanzia mwanzo hadi tamati wa kipindi hiki cha Jicho la Sheria. Nikukumbushe tu kwamba sheria ni mlezi wako, kuijua na kuielewa ni haki yako. Tukutane kipindi kijacho cha Jicho la Sheria. Asante.